Kupitia msemaji wa serikali Isaac Mwaura ameahidi ama imeahidi kuwapa msaada watu wanaoishi na tatizo la ngozi kwa kuwapa matibabu yanayofaa, huku ikiwa wanachohitaji ni kujisajili ili kupata manufaa hayo. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura alizungumza hayo wakati wa shughuli ya ukaguzi, yani screening, iliyoandaliwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa minajili ya kujiandaa kwa siku ya albinism inayotarajiwa kufanyika katika mji wa Eldoret mnamo tarehe 13 Ijumaa mwaka huu.
SHA, Taifa Care, is able to pay for skin cancer treatment for persons with albinism. We have heard from the horse's mouth that now the bills are being taken care of by SHA.
The Kenya National Bureau of Statistics census of 2019 revealed that there were 9,729.
We find that albinism has been, for the longest time, been misunderstood, and you find that most of the time the wives or the mothers were being chased away by the husbands because of getting a child with a different skin than the parents. So now we would want the community to ensure that persons with albinism are taken care of.
Tumejumuika na wenzetu ambayo wako na shida ya ngozi, sababu tunaitwa albinism. Sasa leo ni siku yetu ambayo tumekuja kufanyiwa cancer screening, waangalie ngozi yetu kama iko na shida shida, sababu sana sana sisi ni watu tunakuwaga na udhaifu wa ngozi, alafu jua huwa inatusumbua sana.